Karibu katika michezo ya Duniani Leo, na tunaanzia katika Copa America ambapo Brazil na Peru wanakutana leo hii katika uwanja wa jijini Rio de Janeiro katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la Copa America. Peru iliifunga Paraguay katika robo fainali na kusonga mbele, huku Brazil yenyewe ikiifunga Chile kwa goli 1-0 na kupata nafasi ya kushiriki nusu fainali ya michuano hiyo. Mchezo mwingine wa nusu fainali ya michuano hiyo utapigwa kesho kati ya Argentina na Colombia, ambapo mshindi atakutana kati ya mshindi wa mchezo wa leo baina ya Brazil na Peru. Tukielekea katika michuano ya Euro 2020 hapo kesho, nusu fainali ya kwanza itapigwa katika uwanja wa Wembley baina ya Italia na Uhispania. Mchezo huo ni marudio ya moja ya fainali za michuano hiyo, na kila timu itakuwa ikipambana kurejea katika fainali ya michuano ambayo bingwa mtetezi ameshaondolewa, timu ya Ureno. Uhispania ilianza kwa kusuasua katika michuano hiyo, lakini baadaye ilionyesha umahiri na kufanikiwa kufunga magoli 11 katika michezo yake mitatu iliyocheza. Kwa upande wa Italia, yenyewe imekuwa na kiwango bora toka mwanzo wa michuano, na kocha wake Roberto Mancini amekuwa akiwanoa vijana wake na kufikia hatua ambayo imeifanya Italia kuwa ni moja timu tishio katika michuano hiyo. Nusu fainali nyingine itakayopigwa katikati ya wiki hii itakutanisha timu za Denmark na Uingereza. Katika NBA mwaka huu, fainali itashuhudia timu ambazo hazijafika hatua hiyo kwa kipindi kirefu sana. Phoenix Suns itakipiga na Milwaukee Bucks, ambapo historia ya timu hiyo inaonyesha Suns haijawahi kushinda taji hilo, huku Bucks ikishinda ubingwa wa NBA mwaka 1971 ikiongozwa na Kareem Abdul-Jabbar. Kwa namna yoyote vile, bingwa wa mwaka huu atakuwa anatoka katika timu ambazo hazijashinda ubingwa wa ligi ya NBA kwa kipindi kirefu. Kuelekea kwenye msimu huu, Suns yenyewe imewahi kushiriki fainali katika miaka 1976 na 1993 ambapo ilipoteza michezo yote dhidi ya Boston Celtics na Chicago Bulls. Suns ni moja ya timu 11 za NBA ambazo hazijashinda ligi ya NBA. Licha ya ubingwa wa mwaka 1971, Bucks imewahi kupoteza fainali mbili za NBA. Tukimaliza michezo ni kwamba kwa mara ya pili katika wiki kadhaa, dereva wa timu ya Red Bull Max Verstappen amefanikiwa kupata ushindi kwa timu yake na kufanikiwa kushinda katika kila raundi ya Australian Grand Prix, ambapo mashabiki waliofika kushuhudia walimshangilia kwa ushindi wake huo wa tatu mfululizo, ikitofautisha na mashindano ya Australian Grand Prix. Verstappen hakuwa tishio na hali ilimfanya kuwa na muda wa kutosha kuchukua mapumziko mafupi akiwa amebakiza mizunguko 10 ili ajihakikishie pointi zaidi. Dereva ambaye alikuwa nyuma yake na kumpa upinzani mkali ni Lewis Hamilton ambaye alikuwa anajitahidi kufanya kila linalowezekana kujipatia ushindi, lakini hata hivyo aliambulia kufikia katika hatua ya nafasi ya pili licha ya ubora wake kama dereva ambaye anaendelea kuandikisha historia katika mbio za magari za Formula 1. Ni hayo katika michezo kutoka Duniani Leo. Mimi ni Idi Ligongo.